Wapi?
Jini wako yupo, ila sasa kuna njia ya kukuonesha jini wako, unaweza ukamuona.
Eh?
Kabisa. Na ukamuona yuko hapa pembeni. Kila mwanadamu ana jini na kila binadamu ana malaika wake, ila wewe umuoni, ila mimi namuona.
Asante, huko usielekee utantisha. Sasa iko vizuri kabisa. Nadhani sasa kandamiza simu hapo ili uelewe nini kinazungumzika hapa. Amesema madini yapo, kutembea kwingi, kuona mengi, na ukubwa ni dawa. Sasa July Tax, kati ya moja ambalo nimelidaka ni kuhusu hivi viatu. Maana umesema Tanzania nzima wapo watatu tu wenye hivyo viatu. Eh? Nambari moja ni Diamond Platnumz.
Ndio.
Namba mbili H Baba. Namba tatu sasa na hiki je, vipi?
Kwa sababu hii tunaona umefananisha kama kile, si ndio?
Sawa, nahitaji kujua sasa inakuwaje, wewe unacho.
Nilizungumzia kile chekundu, lakini kile chekundu nikasema kinabadilika. Kinabadilika mara 12 ambavyo ndio hivi.
Kinafanyaje?
Kinabadilika mara 12. Ina maana sasa hivi kimeshabadilika, kimeshakuwa rangi nyingine.
Na hata nikitoka hapa tena kinabadilika.
Kitabadilika.
Bwana, ni mambo mazito kweli kweli. Kirahisi rahisi uweze ukazungumza na huyu bwana. Sema kwa sababu mimi mzee wa zamani. Dukua vitu hapo. Kwa hiyo unataka uniambie sasa siri ya hicho kiatu inakuwa kwaje?
Asili ya kiatu hiki kiatu kinatoka Canada. Toka Canada. Na ukigugo utakuja utakipata. Na niseme vitu vingi tu, unajua hichi kiatu wanacho watu wazito. Kwa hiyo Diamond ni mzito, Shibaba ni mzito.
Na wewe ni mzito.
Tena mimi ndo kiboko, mimi niko pale juu yao.
Leo na enjoy nazungumza na mzee mwenzangu ananipa vitu. Kijana tulia upate vitu. Ina maana wewe uko juu ya wote?
Niko juu yao.
Kwa nini wewe uko juu? Juu ya Diamond, juu ya H Baba. Kwa nini?
Kwa sababu mimi jini wangu ni mkubwa, wa kwao wamepangana kuwa ni wadogo.
Kuna siri yote katika huyo jini uliye naye?
Yes. Kama nilivyosema, Diamond ana jini, H Baba ana jini na mimi na jini. Lakini sio hao tu, kila binadamu ana jini.
Utajua tu. Tulia, kandamiza likengele hapo. Yote haya unayajua. Na vipi kuhusu game sasa hivi? Unaendelea nalo ama umekata tamaa, umeacha, upo busy na hayo mambo unayozungumza?
Mimi niko busy na vyote. Kwa sababu jini wangu kwenye michezo, nataka niwaambie watu. Mimi toka jini wangu alivyoanza kunitembelea kwa uzuri, kuwa ananionyesha mambo yake. Anapenda mimi nilivyokuwa nacheza sana mziki, anapenda nilivyokuwa naimba, anapenda ninavyoigiza. Kwa hiyo nikiacha kuigiza nitamuuzi. Kwa hiyo nikiacha kucheza mziki nitamuuzi.
Utamuuzi.
Ila siimbi mziki wa ushindani. Naimba mziki wa kumfurahisha jini wangu. Sasa hivi ukiona mziki labda kwenye mtandao, namfurahisha jini wangu. Anapenda kuona tu mimi nimeimba mziki. Na anapenda kuona naigiza.
Ay.
Kama ni hela ya kula napata kupita kwa jini wangu. Kwa hiyo mimi siigizi kwa sababu ya pesa sasa hivi. Sababu hata sasa hivi kuna mchezo ambao naandaa kweli napata pesa sikatai. Na kuna mchezo ambao utakuja kwenye Azam TV. Ni kweli napata pesa. Lakini mimi sio kwa ajili ya pesa ya kulipwa kwenye filamu. Mimi jini wangu ananisaidia hela ya kula.
Iga upasuke. Yaani yeye anafanya kwa ajili ya jini wake. Ya bwana, endelea kufuatilia mzee wa Chocho, kandamiza hapo, bonyeza ili uweze kufurahi. Snake Girl umeishia wapi? Snake Girl au bado inaendelea?
Snake Girl inaendelea, ila nilitupisha kidogo kwa sababu nilikuwa nashughulikia tamthilia ambaye tayari kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kwenye TV. Umeelewa? Sasa wananchi waliomba sana, wanataka kuona tamthilia yangu. Kwa hiyo tayari mimi sikuwa na iana, nikasema basi ngoja niwaandalie kwanza. Lakini Snake Girl baada ya mwezi hivi, mwezi na nusu itaendelea kama vile kawaida.
Bwana, kuna vitu vingi mpaka kiasi kwamba naogopa kuendelea kukuuliza, maana nitatoka na majini hapa. Lakini mimi nataka jini wa pesa, mzee mwenzangu. Vibinti vinanisumbua, nataka jini wa pesa. Unapataje jini wa pesa?
Unajua kuna watu wanapata yale majini, kusema majini ya pesa. Jini wale wa kichwani. Jini wa kichwani wanao watu wengi sana, lakini jini ambayo tayari anayekulinda wewe yuko pembeni. Mimi sina jini wa kupanda kichwani ile Wala mimi sifanyi.
Hauna.
Mimi jini wangu yuko hapa na sasa hivi yuko hapa karibu yangu, naongea naye, lakini sasa hivi nyewe hamwezi kumuona. Ila nikisababisha muone, mtamuona. Sababu kuna watu kweli nishawaambia mtamuona, wanamuona. Kwa hiyo yuko pembeni anasikia ninachokiongea, na nikimkosea tu mimi nasikia kichwa kinaanza kugonga ti, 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 kidogo. Kwa hiyo ananiongoza vizuri.
Kuna kitu tunakipata sasa kutoka kwa kijana wake mmoja ambaye yeye hawezi kumfahamu au anamfahamu. Sisi siri yake tumeijua, anaitwa Kapecha Mtembea Peku. Kapecha nilihojiana naye nikamuuliza, akasema siri ya mimi kutembea peku anaijua July Tax. Je, kweli unaijua hiyo siri ya Kapecha?
Yes, naijua sana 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 sana.
Kwa nini anatembea peku? Anasema wewe ndio sababu na unaelewa kila kitu.
Kwanza kabisa jini wake ataki akavaa viatu. Jini wake ataki akavaa viatu.
Viatu.
Jini wa Kapecha ni mchafu wa kukanyaga chini. Sasa desturi ya jini ni msafi, lakini jini wa Kapecha alipewa adhabu, akaambiwa akanyage chini. Kwa hiyo na Kapecha inabidi nikamwambia, ili wewe sasa usife haraka, kanyaga chini. La sivyo Kapeche tungekuwa tuko naye duniani.
Bwana, kwa hiyo ile kutembea peku ndo
maisha yake kuongezeka kuwa marefu. Maisha yake kuongezeka Kuwa marefu.
kuwa marefu.
La sivyo tungekuwa hatuna naye. Kapata matatizo mengi sana Kapeche. Yaani Kapeche alisharogwa sana, hivi ninavyokuambia.
Kapigwa kitu.
Kitu alishawahi kukuta mpaka kichwa cha mbuzi nyumbani kwake. Akanipata akamwambia, mwalimu vipi? Nikamwambia wewe utakuja kufa bure. Fata kile ambacho jini wako anasema. Mwalimu anasema jini wangu? Nikamwambia twende nikakuonesha. Nikamuonesha, akamwambia wewe tembea peku tu. Hakuna mtu akukuroga, hakuna mtu. Ukijaribu kumroga Kapecha unakwisha wewe. Ni sasa na Diamond. Nilisema ukitaka kumfuatilia Diamond, sijui kaenda kuchukua mganga, ndugu yangu, Ukiona watoto wako wanaumwa, sijui ndugu yako anaumwa mkono, basi jua wewe ulimfuatilia Diamond.
unakwenda na maji.
Usimfuatilie kwa mabaya, mfuatilie kwa mazuri. Kwa sababu gani? Diamond aliomba dua yake nzito. Anayeniombea mabaya basi amrudie mwenyewe, ananiombea mazuri asonge mbele. Ukimwombea Diamond mambo mazuri tu, wewe kama ni mwanamuziki unatoboa. Yes, Diamond sijui ajui muziki, ajui kuimba. Utaimba muziki miaka 30 utoboi.
Bwana, nimeitambua siri ya Kapecha, japo alikanyaga kaificha chini ya kapeti. Nikamwambia mimi ni mzee mwenzangu na July Tax ataniambia yote. Kafunguka. Mzee wa chocho analetea madini kama hayo. Bwana, hatimaye dakika zangu zinayeyoma na muda unaenda, lakini leo sitoki mpaka tuhakikishe. Sasa tunarudi kwenye tathnia ya movie ama filamu. Unawaambia nini watengenezaji wa filamu ya sasa na wanaoiga AI, wanaofanyaje, wanaoiga vitu vingine vinawashinda, vinakuja kuonekana kama maplastiki? Je, unaweza kuwakaribisha ukawafundisha hizo njia za AI ambazo ulizifanya kipindi kile?
Kwanza watambue kwamba sanaa ya sasa wanakwenda kuiua wenyewe. Kwa sababu watu wengi hawatakuwa tena wabunifu. Kwa hiyo huwezi kutengeneza picha ikawa bora. Hata mtu akiandaa tuzo atakuwa naye ajielewi ya kuja kuchagua sijui filamu bora. Kwa hivyo vitu ina maana we kila kitu umesaidiwa.
Kweli kabisa.
Kila kitu umesaidiwa.
Umesaidiwa.
Hujaumiza kichwa. Sasa hivi mpaka script tu wanasaidiwa watu.
Wanasaidiwa.
Kuandikiwa script na AI.
AI.
Sasa wewe mbunifu wako umetoka wapi?
Hakuna.
Wazungu wamekuja kuua watu wasiwe wabunifu. Zamani ulikuwa unaumiza kichwa hata miezi 6. Sasa hivi mtu haumizi kichwa. Ana Google, anaandika tu 1 kwenda 2, 2 kwenda 3, nataka hichi, anapata.
Anapata.
Sasa wewe utakuwa mbunifu. Kwa hiyo watoto wetu wa kizazi chetu, Mungu tu atujalie, wanakuja kuwa na akili za kuku wa kisasa.
Broiler.
Broiler. Wanakuja kuwa Kuwa broiler.
broiler.
Kwa sababu gani? Watakuwa wafikirii sana, wao watakuwa tu wanarahisisha. Ina maana watakuwa hawabuni. Kwa hiyo ila mimi naiomba tu nchi yangu Tanzania, asilimia kubwa sana iliangalie sana hili. Watoto wetu wasije kuwa miaka inayokuja, wasije kuwa wakatoka kwenye kutoka kwenye wasiwe wabunifu.
Wasiwe wabunifu.
Ikawa ni hatari kubwa. Sasa zamani wengi ni wabunifu, watu wanaandika story kwa kuumiza kichwa. Sasa hivi Wanakuwa kama bwela.
Okay. Kwa hiyo unawashauri vijana wanaoandaa tamthilia za sasa kwamba hiyo namba iliyoko chini hapo waweze kukutafuta, utawapa madini au utawabania? Tunataka kujua vijana tufaidike hapo sasa, si ndio? Utafanya nini? Utawasaidia?
Mimi nitawapa madini kwa sababu gani? Ndio maana nimesema hivi, watakuwa bwela. Kuku wa kisasa ukimweka mbali na nyumbani arudi, lakini kuku wa kienyeji ukimweka mbali na nyumbani
anarudi.
Kwa hiyo anafikiria nyumbani ni kule.
Safi sana.
Sasa na hawa sasa hivi ukimwambia sasa hivi 42 ongeza 15 anatafuta calculator.
Kweli?
Afikiri tena. Kwa hiyo akili hakuna.
Hakuna.
Akifika kuandika barua anaipa AI, niandikie barua mimi mpenzi wangu si hivi na hivi na hivi.
Oh.
Kwa hiyo akili zao hazifanyi kazi.
Bwana, kuna faida ambayo umeipata hapo. Kumbe baada ya yale mambo niliyoyasikia kwamba July Tax hatumuwezi, ukimfuata akakupa madini yake, nasikia milioni 30, milioni 40. Hilo swala lilikuwepo, vijana wakaogopa kukufuata. Je, vipi wakija utawatamkia mambo kama hayo ya fedha ama itakuwaje?
Hapana, watu wamefikiria vibaya sana, tena wamefikiria mbali sana.
Kwa hiyo kijana akikufuata unamsaidia kama inavyowezekana.
Namsaidia, isipokuwa